Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea kwa mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye aliweza kuzaa na marehemu Ivan ambaye anajulikana kwa jina la Raphael, ambapo inasemekana na haijasemekana, yeye mwenyewe ameweza kufunguka kwamba yupo katika mahusiano ya jinsia moja. So kitu hicho hapo kimeweza kuwashtua watu wengi sana, na mpaka sasa hivi watu wengi hawaelewi kabisa kwa nini kitu hiko hapo kimeweza kuhappen na malezi ya Zari the Boss Lady yakoje mpaka inafikia situation hiyo hapo. So kutokana na kitendo hiko hapo, basi watu wengi wakitaka kabisa mpaka Nillan ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kuweza kurudishwa Dar es Salaam ama Bongo, kwa sababu naye pia anaweza kuharibikiwa kutokana na issue ambazo zinaendelea katika familia ya Zari the Boss Lady. Kuna jamaa mmoja anaitwa Bongo Trending kule Instagram, na akaendelea kusema kwamba mwambieni Zari tunamwomba amrudishe Nillan wetu Bongo, please and please, tusije tukaonana wabaya baadaye. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ameweza kuandika Bongo Trendings habari, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaleta mantiki sana, kwa sababu unaweza kuona kwamba kama watoto wa kwanza kabisa, watoto wakubwa wanaharibikiwa, it means that hata wale wadogo wanaona vitu ambavyo vinaendelea kufanyika kati ya wale watoto ambao wapo katika familia moja. Kusema za ukweli ni kitu cha aibu sana, ni kitu kibaya sana ambacho kinaendelea sana kwa sasa hivi. Unaweza ukaona vitu vingi vinaweza kuibuka, lakini kitu kile pale ni kikubwa sana. Whatever the case, basi Raphael bora hata angesingiziwa, lakini kikubwa ambacho kimeweza kutokea na kitu ambacho kinawachosha watu wengi na watu wengi wakiamini kabisa kwamba kitu kile pale ni kweli na hakina ubishi, basi ni baada ya yeye mwenyewe ndio msemaji mkuu. So at least kwamba mtu mwingine ndo angeweza kusema basi ingekuwa sawa, lakini kitendo cha yeye mwenyewe kabisa kuongea ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuleta kinzani kubwa sana, na kila mmoja haelewi kama kitu hiki hapa ni kwa nini kitokee, kwa sababu kitu kama hiki hapa kisingeweza kutokea tu kwa bahati mbaya, bali kingeweza kutokea kwa sababu na watu wengi kuweza kuto kuamini tena familia ya Zari the Boss Lady, na kila mmoja kutaka tu mtoto wa Diamond Platnumz Nillan aweze kuchukuliwa hatua, aweze kurudishwa katika maisha yake, kwa sababu anajua kabisa kitu ambacho kitaendelea kufanyika pale basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kitakuwa hakipo sawa, ni kitu ambacho kila mmoja hataweza kuamini kama ikitokea hivyo, kwa sababu wabongo wengi huchukulia jambo hili hapa ni jambo kubwa sana, lakini si wabongo tu, kwa mila za Afrika, tamaduni za Afrika, kitu hiki hapa ni kibaya sana cha kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. So bwana, kama Diamond Platnumz Simba angeweza kuchukua ushauri, basi angeweza kuchukua ushauri huu hapa wa kuweza kumchukua Nillan, kwa sababu bwana, kitu kizungumziwa ujue bwana kina kaukweli ndani yake, na kama hakina ukweli basi ukweli unawezekana ukaja kujitokeza wazi sana, kwa sababu hakunaga siri katika hii dunia, na familia ya Zari the Boss Lady ni moja kati ya familia kubwa sana na ni moja kati ya familia ambazo zinafuatiliwa sana. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kingeweza kufanyika ingekuwa rahisi sana kwao kuweza kuwatakiwa, kwa sababu kila mmoja amekuwa akitolea macho familia ile pale ya Zari the Boss Lady kutokana na the way mitihani iliweza kukumba familia ile pale. Familia ile pale waliweza kuondokewa na baba yao Ivan ambaye alikuwa na pesa nyingi sana, lakini pia akiwa na mambo makubwa sana ambayo ameweza kuyafanya akiwa ni kama Don. So watu wengi wangeweza kufuatilia, lakini pia Raphael ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akiaminika sana na wakionekana kabisa ni very very intelligent, lakini kusema za ukweli kwa kipindi hiki hapa amekuwa akiwakwaza sana mashabiki na watu wengi wamekuwa hawajui kitu gani ambacho kifanyike. So kila upande unajaribu kufanya kitu fulani ili wasiweze kuaminisha watu kwamba Raphael ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hapo ndipo kazi ambapo ipo. Yani ni sawasawa na kusema wewe una kitu fulani halafu watu wengine waje kuaminisha wewe hauna kitu fulani, hali ya kuwa wewe mwenyewe ndo ambaye umeweza kuongea. So kitu hiko hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kinaweza kuwa kikubwa sana na kinaweza kuleta shida kubwa sana katika Maisha ya Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake. Tunaona kabisa kusema za ukweli, hili hapa ni pigo kubwa sana na ni kitu ambacho Zari the Boss Lady inabidi ajipe moyo mkubwa sana, kwa sababu hata kama ni wewe mzazi usingeweza kukubali kirahisi kama vile ambavyo wewe unathinki. Unaweza kuchukulia poa sana jambo hili hapa, kwa sababu kama halijakutokea wewe hapo, lakini kama limekutokea wewe hapo, unaweza ukaona ukubwa wa jambo hili hapa. So bwana, hili janga ni kama vile kweli limekuwa likiwahusu mpaka familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya Zari the Boss Lady amekuwa na familia mbili tu, ambapo ana familia ya Ivan lakini pia ana familia ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo chochote kile ambacho kingeweza ku happen ni lazima tu kwa upande wa Zari the Boss Lady kingeweza kufanya interaction kuwa positive au negative kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona kabisa kwa swala hili hapa familia ya Diamond Platnumz pia limeweza kutake action. Watu wameanza kumunfollow, watu wamemunfollow kweli kweli, kutokana tu kwamba visije vikahama yale mazingati yasije yakahama mpaka katika familia ya Diamond Platnumz. But swali linakuja, vipi kuhusu maisha ya Nillan? Vipi kuhusu maisha ya Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz? Action gani ambayo itaweza kuchukua familia ya Diamond Platnumz? Hapo ndipo ambapo watu wengi wamekuwa wakisubiri sana na kuona kwamba ni lazima hatua zikuchukuliwe kama Nillan aweze kuletwa Bongo au familia ifanyejwe. Hapo ndipo utaweza kuona kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Kusema za ukweli, swala hili hapa sijui litatulizwa vipi, kwa sababu ni kama vile lishaenda viral sana, na limeenda viral kwa sababu tu ya vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kukea na kuweza kujibu comment ya yule mshabiki ambaye aliweza kusema mwanao kaniuma kujitangaza ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ndipo hapo Zari akaongea yale ambayo niliweza kukuambia hapo nyuma kwamba aliweza kumtetea na kusema kwamba amekuwa akitongozwa na watu wakubwa hivi na hivi na vile, lakini ukweli bado utabaki pale pale kwamba dogo amezingua sana. So kitu kama hicho hapo tunaona kabisa kimeweza kutokea kwa upande wa Zari the Boss Lady na Rafo, kitu ambacho kusema za ukweli ni masikitiko makubwa sana, na kila mmoja amekuwa haelewi afanye kitu gani. So Mungu aweze kusaidia tu familia ya Zari the Boss Lady basi isije ikawakumba makubwa sana, kwa sababu haya ni makubwa mno na ni vitu ambavyo havielezeki kwa kweli, na ni vitu vya aibu sana katika maisha haya hapa. So kutokana na issue hiyo hapo pia tunajua kabisa Kerry Story na Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao hawapogi sawa kabisa, na Kerry alikuja na kusema kwamba Bitukinao kimemchachia, anasingizia vibibi vinamtongoza mwanae, nasikia Bobrisky kesha muadi kwenye grupu lao la WhatsApp huko. E bana, unaweza kuona sasa mambo ni mengi sana, vitu ambavyo vinazidi kuendelea kwamba Bobrisky kila mmoja anajua kabisa ni yule mwanaume ambaye hujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hivyo Kerry Story naye anatujuza zaidi kwamba moja kati ya vitu ambavyo tayari vishafanyika basi ni kumwadi mtoto huyo hapo Zari the Boss Lady katika grupu la mapenzi ya jinsia moja. Kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana, wala si kitu cha kuweza kushadadaia hata siku moja, kwa sababu kila mmoja tunajua kabisa atakuja kuwa na mtoto, na kama hauna mtoto basi utakuja kuwa na mtoto hata wa rafiki yako, jirani yako. So isingekupendeza sana kwa mtu wa karibu ambaye unamfahamu wewe akajiingiza katika vitendo hivi hapa. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuniambia kitu gani ambacho unahisi kabisa kinabidi ifanyike, au ongea chochote tu kile ambacho unaona kabisa kipo sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.